Leo tuna siku yetu nzuri sana ya pili ya kikao, na Mungu ametuandalia mambo mazuri. Sisi tunapokuwa na vikao hivi asubuhi, tunakuwa na wakati wa kumsikiliza Mungu anasema nini na sisi kupitia maneno yake. Jana tulimsikiliza makamu askofu wa jimbo la Dodoma Magharibi, alituletea neno la Mungu likawa neno la ufunguzi. Mnakumbuka alichosema. Na leo kutoka kwenye kamati ya WWK ya taifa tunaye mtumishi ambaye Bwana amekwisha kumwandaa amtumie kama chombo asubuhi ya leo ili alete neno la Bwana. Kabla hatujaingia kwenye shughuli, tunataka kwanza tumsikilize Mungu wetu. Fungua moyo wako, maana huyu mtumishi anayekwenda kusimama hapa mimi namfahamu. Yaani sina mashaka Bwana amempaka mafuta. Sina mashaka Bwana ameweka neno ndani yake. Sasa tusimame kwa kumheshimu Mungu, lakini pia tumpokee mtumishi wa Mungu, mtunza hazina mkuu wa idara ya WWK, Mama Tabitha Benki.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja tuna wanawake watangazao habari njema. Jeshi kubwa. Mungu awabariki. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kipekee kabisa nina furaha na nina unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu kwa kunipa nafasi hii ya upendeleo kusimama mbele ya watu wakuu sana wa Mungu ninyi, kwamba Mungu ameweka neno ndani yangu la wakati kuleta kwenye kikao cha bodi. Mimi kwangu sijachukulia jambo la kawaida, nimeona ni neema, na kwa sababu hiyo ilinihekesha hekesha mpaka nimefika hapa, nimekuwa na heka heka za kutosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba siku imefika na nimesimama. Lakini pia nishukuru kamati. Mungu akubariki sana mkurugenzi wangu pamoja na kamati. Kwa kweli mmeniamini, mmenijenga. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuruhusu nafasi hii. Amina. Tunaenda kusoma leo kichwa cha somo. Kama unaandika, andika uongozi wenye mafanikio. Uongozi wenye mafanikio. Naomba useme nyuma yangu, uongozi wenye mafanikio. Amen. Naomba tusome Petro wa kwanza 5 2 mpaka 5, yani mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 5. Naomba aliyepata asome. Nitashukuru nikipata msomaji wa haraka. Petro wa kwanza 5:2.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee. Naam, Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen. Tunaona Petro akiwaandikia waumini wa Asia Ndogo. Asia Ndogo kwa sasa hivi tunasema ni Uturuki. Alikuwa akiwaandikia waumini wa kule kwa sababu kipindi hicho walikuwa ni kundi waliloamini na wamezungukwa na watu wasioamini. Kwa hiyo wao kwa sababu walikuwa wameamini wa Kristo, walikuwa wanaona ni kitu cha ajabu, yani walikuwa wanatengwa na jamii kwa sababu imani yao ilikuwa inaonekana ni kitu cha tofauti. Na kwa sababu kipindi kile ilikuwa wana watu, jamii iliyowazunguka walikuwa wanathamini sana status, walikuwa wanathamini sana vyeo, kwa sababu hiyo ikawa hali hiyo ilikuwa imewazunguka ili kanisa la Asia. Sasa Mtume Paulo anawaandikia kwa kuwatia moyo, kwa sababu walikuwa ni watu kundi dogo ambalo linaonekana limetengwa, walikuwa wananyanyaswa. Kuna namna walikuwa wananyanyaswa, na makanisa kipindi hicho yalikuwa sio kwenye majengo, walikuwa wanaabudu katika nyumba. Kwa hiyo wakafanya vikundi vidogo vidogo katika kusimamiana. Kwa hiyo unaona katika hali hiyo walihitaji viongozi walio imara. Na kwa sababu kulikuwa kuna mateso na kukatishwa tamaa na hali ya mazingira yaliyokuwa yanawazunguka, watu walikuwa hawatamani kuwa viongozi. Na ndio unakuta Petro hapa anawaambia mstari wa ngapi? Mstari anasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Ina maana hapa anarekebisha, anajaribu kuwaambia standard, viwango. Na sasa tunaona hapa anaanza kuelekeza viwango vya kiongozi kwa mujibu wa Biblia. Anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu kwa kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Lakini anasema si kwa kutaka fedha ya aibu, kwa sababu kulikuwa kuna wengine wanataka fedha za aibu, bali kwa moyo. Anasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao. Ndio tunaona kwamba kumbe walikuwa wanathamini vyeo, na vyeo vilikuwa vinawafanya wajione kama walikuwa wanathamini zile nyadhifa. Sasa anawaandikia, anataka wao wajitofautishe na jamii, wajitofautishe na jamii inayowazunguka. Na mwishoni anawatia moyo, ukiangalia anasema atakapokuja yule mchungaji mkuu. Anaposema mchungaji mkuu anamaanisha Yesu Kristo, kwamba yeye ndio kielelezo anaweka sasa. Kumbe viwango vyetu sisi kama viongozi ni Yesu Kristo akiwa mchungaji. Na kwa dhana ya Biblia, mchungaji alikuwa na kazi ya kuongoza, alikuwa na kazi ya kulinda, alikuwa na kazi ya kulea, kukuza. Kwa hiyo anasema tuwe mfano huo, kwa sababu mchungaji aliwajibika kuongoza kundi, na si kuongoza tu, kulilinda kundi, na si kulinda tu, kulikuza na kuliendeleza. Kumbe tunaona sisi kama viongozi kielelezo chetu ni Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tukishaona hapo huo mstari, naomba twende sasa tukaangalie kwamba kumbe na sisi leo tunakutana na mazingira hayo hayo. Na sisi leo wako viongozi wanaotaka pesa, si ndio? Tunazungukwa na jamii ambayo viongozi wanaona kama kuwa kwenye uongozi ni sifa au ni nafasi fulani, lakini leo tunapewa viwango vya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona hata leo wako viongozi ambao wanalazimishwa kuongoza, hawataki. Lakini leo tunaambiwa tusiongoze kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa tukaangalie maana ya uongozi. Nimesema uongozi ni mchakato wa kuwaathiri, kuwaelekeza na kuwaongoza watu ili kufikia lengo au kusudi fulani. Ni mchakato wa kuwaathiri, kuwaelekeza na kuwaongoza watu ili kufikia lengo au kusudi fulani. Na mimi kwa muktadha huu nimejaribu kutofautisha, na ndio maana nikasema kichwa nikiandike uongozi wenye mafanikio, kwa sababu katika kutathmini na kutafakari nikaona kuna uongozi ambao unafikia malengo au unatimiza mipango iliyoelekezwa, lakini haujafanikiwa. Unaweza ukatimiza malengo, tumepanga hivi, tumepanga ukayafanya, lakini ukawa bado haujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuona kiongozi aliyefanikiwa ni yupi na anayetimiza lengo au anatimiza yale makusudi ni wa namna gani. Kwa unakuta kiongozi ambaye au uongozi haupimwi kwa kufikia malengo tu yale yaliyopangwa, kwamba wewe tunataka ufanye hivi, mikutano ni kweli, ni sawa, ni sehemu, lakini kuna zaidi ya hiyo. Kuna zaidi. Tunatoa ripoti hapa, nimefanya mikutano ya injili 10, ni sawa kabisa, lakini tunataka zaidi ya mikutano 10. Na kuna tofauti, mwingine anaweza akafikia mikutano 10 na mwingine akafikia mikutano 10, wote viongozi wakawa wamefikia nini? Malengo. Lakini ukija kwenye tathmini, nani amefanikiwa, nani hajafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe wale viongozi wenye mafanikio. Na sasa unaona kiongozi mwenye mafanikio ni yule, au uongozi wenye mafanikio ni yule wa namna gani? Ni yule ambao kwanza unafikia yale malengo kusudiwa. Kama tumesema mikutano ya injili 10, kama tumesema kufanya hivi, amefikia. Lakini pili, ilete athari chanya kwa wanaowaongoza na jamii. Lazima iwe na athari chanya, na sio kufikia tu athari chanya, kuwa na matokeo endelevu. Matokeo endelevu. Na Mungu atusaidie. Inawezekana kabisa ukawa kiongozi mwenye mafanikio. Matokeo endelevu ni vile unakuta mtu anaweza akafanya vitu vina, hata baada ya yeye kuondoka kwenye uongozi unakuta kuna ile kitu, ile kazi aliyoiacha inaendelea. Inaacha kumbukumbu kwa kizazi na kizazi. Kama ni yeye maongozi yake unakuta yanaendelea hata katika kamati ni katika utendaji wa muda mrefu na muda mfupi. Kuna uwajibikaji mwingine unakuta watu wanawajibika, lakini mkurugenzi akiondoka na wao wamekaa chini. Lakini inatakiwa iwe watu hawa, upo au haupo, wafike mahali wafanye, si kwa sababu wewe upo, ila kwa sababu wewe umewaathiri, wamechukua wewe, alafu wanatembea wewe. Kwa hiyo hata kama haupo wanatembea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na ni kitu kinawezekana, tutaona huko mbele na kwenye Biblia tutaona mifano. Sasa twende tukaangalie sifa au siri za kiongozi mwenye kuleta mafanikio. Alafu nitakuwa nahusianisha na namna inavyompelekea yeye kuleta mafanikio, kuathiri na kuwa na matokeo endelevu. Ya kwanza, kujitambua na kujikubali. Tunaanzia hapo. Kujitambua na kujikubali. Kiongozi mwenye kuleta mafanikio ni muhimu sana awe anajitambua, lakini asiishie kujitambua, bali ajikubali. Kiongozi unapaswa kutambua wewe binafsi, kujitambua madhaifu yako, nguvu yako, wewe unaamini katika nini? Lazima ujijue, jitambue, tambua thamani Mungu aliyoiweka ndani yako kama kiongozi. Lakini ukishajitambua, jikubali.
Kwa sababu kuna watu ambao wakishajitambua anaona, oh, mimi nina mapungufu haya, anaanza kujikataa. Hivi mimi ni kweli ni mkurugenzi mimi? Mi labda angekuwa fulani ndio mkurugenzi hapa ndio angefaa sana. Muongo huyo anayekupa hayo mawazo. Wewe ndio mtu wa kusudi la Mungu kwa wakati huu katika jimbo. Haijalishi una mapungufu ya kiasi gani, jitambue. Wewe unachotakiwa, tambua nguvu yako. Sema mimi ni mzuri eneo hili, lile eneo lilo vizuri, fanya kwa bidii, jitume, jibidishe. Yale unayoyaona ni madhaifu, sema Bwana Yesu, haya ni madhaifu yangu, ninayakubali. Haukutuumba sisi, sisi sio malaika. Wewe jua, kubali. Sasa yale madhaifu utakapoyakubali yasikushushe chini, yasikuone wewe haufai, hapana, ila yakutie nguvu kujibidiisha katika kubadilika. Kwa sababu ukifika mahali pa kujiona, yani naona kama sienei, sijai jai mimi kuwa mkurugenzi, au amekosa mtu jamani, au amekosa. Sasa unaanza kusema ila yule pale alivyovaa, elimu yake, jinsi anavyotembea, ndio kama angekuwa mkurugenzi. Mungu amemuona elimu yake, kila kitu chake, lakini amekuchagua wewe na madhaifu ulionayo. Kuna kusudi la Mungu kwa wakati huu wewe kutimiza. Jitambue, jikubali, kaa pale. Unaye Yesu, atakusaidia, atakupigania. Ukikosa hichi kitu utaanza kujilinganisha. Na daima mtu anayejilinganisha hafanyi kazi inayoeleweka, kwa sababu atayumbishwa na upepo. Mara ameenda huku kwa sababu anamkubali yule, atasema nifanye kama yule. Kesho atakuja anamkubali yule, nitende kama huyu. Mwisho wa siku anakosa mwelekeo. Kiongozi, kama unataka uwe mwenye mafanikio, jitambue, jikubali. Tambua thamani Mungu ameweka ndani yako. Ile thamani Mungu ameweka, lile kusudi ameliweka kwa wakati. Wewe ndio mtu wa sasa. Simama kiume, amesema mkurugenzi. Simama kiume. Madhaifu yapo, na wengine watakwambia ila huyu yuko hivi. Ni kweli, lakini thamani yako na lile kusudi Mungu ameweka ndani yako halitakalishuke. Ngoja niwape mfano mmoja. Kuna mhubiri mzungu mmoja alieleza huu mfano, mimi niliupenda, niliuelewa, nikasema ngoja na leo naomba lile karatasi leupe. Limu ilikuja hapa limu. Ehe. Jamani, hii si ni limu? Au katibu si una tishu? Naomba tishu. Asante. Hivi. Ngoja nipe aliyoshika mama askofu. Haya. Hii si ni tishu? Mama, hii si ni tishu? Sinaweza nikakupa ukaitumia. Hata ukijifuta si unaweza? Sasa hivi. Haya, tishu hii hapa. Na ikanyaga. Na ikanyaga hivi. Si nimeikanyaga hii? Alafu mama itumie. Ngumu eh? Aha. Katibu naomba 10,000. Jamani 10,000 hii hapa. Si tunaiona? Na ikanyaga kanyaga. Jamani na ikanyaga hapa. Na hivi viatu kabla sijaja niliingia washroom na ikanyaga. Na ikunja kunja na kunja. Mama, Kwa nini amepokea, amekataa tishu, amechukua hii 10,000? Ametambua thamani iliyoko humo. Thamani ya 10,000. Hata nikikunja kunja hivi, na kuna watu hata nikiitemea mate wanasema mate si anafutwa, leta ya kwako. Kwa sababu gani? Amejua thamani. Kwa hiyo ina maana misukosuko inaweza ikaja, lakini haishushagi thamani. Haishushi. Usijifananishe na tishu, usijifananishe na tishu. Tishu haina thamani yenyewe, hata ukikanyaga unasema nitachukua nyingine.
Lakini 10,000 unajua thamani yake, kwamba hata ikichanika nitachukua salt tape, nitaunga, naenda dukani kununua sukari. Tambua thamani yako. Mkurugenzi, usijitazame chini, wewe ni mtu wa kusudi la Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na wakati mwingine kuna mazingira ya nje yanatuambia. Mimi kwa mfano, niwatolee mfano wangu. Nilipokuwa mtunza hazina mkuu, yani hapana. Nilipokuwa nimeteuliwa kuwa mtunza hazina, jamani, kuna wakurugenzi wako hapa ambao wanakumbuka. Sasa hivi nimejaa. Yaani nilikuwa kadunchu. Anasema mkurugenzi wangu, mimi kwanza siku naambiwa, mama benki, wewe unatakiwa uende Arusha, wamechagua kuwa mtunza hazina. Nikasema, unasema labda utakuwa umekosea. Siku ile niliambiwa, nakumbuka ilikuwa usiku, nimetoka kupika chakula cha nyumbani kwangu, kile chakula sikukila. Usiku huo sikula, nililala naomba. Kesho yake nikafunga, nimelala kitanda, kitanda hakilaliki. Nipo chini. Yesu, umewafanyia nini hawa watu wako mpaka waje waseme jina langu? Yesu, naomba nenda kule kavuruge haya maamuzi. Hivi unajua kuombea kuvuruga maamuzi? Sasa mimi nimefika Arusha, ninaomba kuvuruga maamuzi, nimefika pale ndio maamuzi yamenyooka. Wakasema njoo hapa, wakaniweka wakfu. Nakumbuka katibu akaja na zawadi nikapewa. Sasa ukaanza mchaka mchaka wa kazi. Sasa si ile unapata feedback kwa watu. Sasa na kale kamwili kangu nikiwa nasema, wewe ndio mtunza hazina WWK? Ndio. Mbona katoto? Sema, jamani, huyu mtoto. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na mkurugenzi hapa chuoni. Tunatembea tukakutana na baba mmoja akasema, mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifahamiki. Huyu ni mtoto wako, ni ndugu yako? Akasema, huyu ni mtunza hazina mkuu, na anavyojua kutavulisha vizuri. Ni mtunza hazina wa WWK taifa. Yule baba akasema, he? Huyu mbona mdogo? Ataziweza hela za idara huyu? Kwa hiyo watu walikuwa wanasema huyo katoto. Tukatoka hapo tukawa na maazimisho kule Arusha. Tumeenda Arusha, kulikuwa kuna maandamano. Watu wanakaa mbele. Wakasema WWK wanaingia, viongozi wa taifa wakae mbele. Tuko mimi niko mbele, na kagauni nawe mbamba wangu, tunasonga mbele. Mungu akatoka huko mtu asikojulikana. Kaanza kavuta. Wewe. Tumesema pale wanakaa viongozi wa taifa. Wewe unafanya nini pale? Pale mbele wanakaa viongozi wa taifa, mbona mnatuharibia utaratibu? Hey, mama benki wa watu, kwanza nikavuta pumzi. Sasa unajua wakati mwingine acha tu Mungu akusemea inue watu. Akaja mtu akasema, wewe huyu ni mtunza hazina wa taifa. Ah, samahani, samahani. Akanirudisha. Nikasonga mbele. Nimekuja kwenye bodi kwa mara ya kwanza. Nimekaa kule nyuma na Martina kama ambavyo ninakaa sasa hivi na Irene. Akaja mkurugenzi mmoja, simkumbuki jina ila sentensi naikumbuka. Akamsalimia Martina. Martina akamwambia shikamoo mama, akasema marahaba, sasa mimi si mgeni. Akamwambia Martina, naona uko na mtoto mwenzio, umepata mtoto kupiga naye story. Nikasema asante Yesu kwa sababu katika utoto wangu kuna kusudi. Kwa hiyo nataka nikwambie nini? Wakati mwingine kuna ile hali ya kwamba mazingira ya nje utapata feedback ya udhaifu wako. Yaani kuna vitu utapata feedback kutoka kwa watu. Kuna vile utajitambua mwenyewe, lakini kuna vile watu watakwambia bila kukuogopa. Yaani kwa kukutazama hivi wanakwambia 1, 2, 3. Sasa mwitikio wako ndio utapima kujitambua kwako. Mtu aliyejitambua na ambaye hajajitambua na kujikubali, utaona mwitikio wake. Sasa ngoja nikuonyeshe mwitikio.
Na wewe utajipima. Huyu mtu huyu aliyeshindwa kujitambua na kujikubali, anapopata feedback za nje, utaona kwanza hujibu kwa ukali na hasira, kwa sababu ana kitu kinachopishana ndani yake. Yaani jibu atakavyojibu ni kwa ukali na hasira. Hata kama mtu anatoa maoni, jamani, sisi tulikuwa tunatazama kwamba mkurugenzi, maoni yetu hapo ni 1 2 3, njoo basi ufanye wewe. Yaani unaona majibu yake ni makali, hachuji wazo la mtu, hachuji yeye, kila anayemuona anaona yuko kumpiga kwenye udhaifu. Kumbe sio. Wakati mwingine mtu anakuwa na maoni mazuri ya kukuboresha. Sasa wewe unaitika vipi? Kila wazo linalokuja kwako usilipige, usilipushi, chuja. Huyu mtu analea, chuja pointi zile unazoona hazieleweki, achana nazo. Usipambane na mtu kumjibu kwa ukali, hapana. Hao ni watu ambao hawajitambui, hawajikubali. Lakini pia wanapopata feedback za nje, maamuzi yao huwa thabiti. Hawabadilishi maamuzi kwa hofu ya kukataliwa, kwa sababu hawa watu hujaa hofu na mashaka. Kwa hiyo sasa wanafanya maamuzi kwa kutegemea maneno au mawazo ya nje. Na watu wa namna hii mara nyingi huathiri positive, negative, kwa sababu utaona badala leo watakuja na amuzi hili, mkurugenzi huyo, kesho atasema tuache tufanye hivi. Kesho kutwa atapata mtazamo mwingine, naona tufanye hivi. Alafu mwisho wa siku watu wasipofanya anaanza kulalamika. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na pia utendaji wake hausukumi na kukataliwa, ataendelea kusimama kwenye kusudi. Na hapa nataka nikuonyeshe badala ya shida, yani kwa nini vyote vili vinatakiwa viende pamoja. Kujitambua bila kujikubali huleta kukata tamaa. Lakini kujikubali bila kujitambua huleta kujiona umekamilika bila kukua. Ila vyote viwili vikileta pamoja, na maana utakuwa na kiburi. Vyote viwili kwa pamoja vitakusaidia. Kujitambua bila kujikubali huleta kukata tamaa. Ndio ile utajiona chini, utakata tamaa. Kujitambua bila kujikubali huleta kukata tamaa. Kujikubali bila kujitambua huleta kujiona umekamilika. Utakuwa na kiburi, utaona wewe kila siku wewe ndio unapatiaga. Wakikukosoa unasema hamna, nyie ndio mmekosea. Hutakubali kukosolewa. Naomba niende pointi ya pili. Jenga mtazamo sahihi. Niwaambieni kitu, mama zangu wazuri. Mimi nita Aha. Haya, asante. Kujikubali bila kujitambua bila kujikubali huleta kukata tamaa. Utajishusha chini, utajiona haufai kama tishu. Kujikubali bila kujitambua huleta kujiona umekamilika bila kukua. Kujikubali bila kujitambua huleta kujiona umekamilika bila kukua. Ina maana hautakuwa unakuwa, wewe utakuwa unajiona umekamilika, lakini kumbe una madhaifu tosha. Kwa sababu umeshajikubali lakini hutaki kupokea. Na matokeo yake sasa kwenye kundi, badala ya kuwajenga watu, kujikubali bila kujitambua huleta kujiona umekamilika bila kukua. Hautaruhusu ukue, kwa sababu watu wakikupa maoni utaona wewe uko sahihi. Lakini vyote kwa pamoja vinamjenga mtu. Na matokeo yake huyu mtu badala ya kuwajenga watu atawavunja, kiongozi wa namna hii. Na badala ya kuwaelekeza atawachanganyaga tu. Asante. Naomba niende namba 2.
Jenga mtazamo sahihi. Mithali 23:7 inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo huamua na huathiri imani, utendaji wako. Jenga mtazamo sahihi. Mithali 23 mstari wa 7. Jenga mtazamo sahihi. Ni muhimu kujitambua katika kujenga mtazamo sahihi, kwa sababu mtazamo sahihi kwako wewe kama kiongozi una athari kwa lile kundi unaloliongoza, lakini pia unaathiri utendaji wako wewe kama mkurugenzi. Mtazamo wako unaweza ukaathiri matokeo ya jimbo. Kwa sababu gani? Kuna fursa nyingi ambazo tunajua zingewapata wanawake, Mungu angewabariki, lakini kwa sababu ya mtazamo wako mkurugenzi umewakosesha fursa hizo wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Jenga mtazamo sahihi. Muombe Mungu akusaidie katika mtazamo. Nilipenda sana jana hapa akatoa mfano, nikasema mkurugenzi anakazia somo langu kwa sababu nilikuwa nimeshaliandaa. Akawa anasema Mungu anabariki vijijini na mijini. Jenga mtazamo sahihi mahali popote ulipo, Mungu anabariki. Mungu anainua. Ukiwa na mtazamo sahihi utafanya utendaji wako kuwa sahihi pia. Lakini ukitazama kwamba majimbo kama alivyosema, majimbo ya mjini, wewe majimbo ya mjini na yenyewe yana changamoto zao kama yalivyo majimbo ya kijijini. Kwa hiyo jenga mtazamo sahihi. Ukiwa na mtazamo sahihi utamwamini Mungu. Hutawakosesha fursa wale wanawake Mungu amekupa kuwaongoza. Utaona vitu vinawezekana hata kama watu hawaoni vinawezekana. Kiongozi, hakikisha una mtazamo sahihi, utakusaidia. Na wakati mwingine tumekwama kwenye mtazamo, tumejifunga. Uwezo wetu umejifunga kwenye mitazamo yetu kwa sababu tumeichukua, tumeikubali. Kwa hiyo tumebandage ile mitazamo, mafanikio ya ile bandage ya mtazamo imezungusha, imezungusha, afu umejiona siwezi. Kwa hiyo wewe unatembeaga mimi siwezi, mimi siwezi. Ili jimbo dogo, ili jimbo dogo ni mtazamo. Jimbo la kimisheni, haya tutakuwa tunasema afu watu watasema mtazamo. Jimbo la kimisheni, jimbo la kimisheni, yeye mnasema huo ni mtazamo. Haya, jimbo la kimisheni, jimbo la kimisheni. Mbona hamsemi jamani? Jimbo la kimisheni, jimbo la kimisheni. Afu ni jimbo la kijijini, jimbo la kijijini. Jamani, sasa hivi wamegawa majimbo, jimbo letu dogo. Jimbo hili ni changa. Mimi kiongozi mgeni. Mimi mkurugenzi sijasoma. Mtazamo wako utaamua utendaji wako. Badilisha mtazamo. Shika hivi, sema ee Yesu, ponya mtazamo wangu ili nisikoseshe jimbo. Mungu akusaidie. Na wakati mwingine hata mwenyewe baraka zingine umezizuia. Ngoja nikupe mfano wangu mimi. Mimi nina mifano. Nilipokuwa shule ya sekondari nikiwa nasoma, nilikuwa na mtazamo hesabu ngumu. Kwa hiyo niliingia nikijua hesabu ngumu, kwa sababu watu wasema hesabu ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Na mimi nikaingia hesabu ngumu, hesabu ngumu, hesabu ngumu. Kwa hiyo nikawa na mimi naenda na mtazamo wa hesabu ngumu. Siku moja rafiki yangu tumetoka naye wote Mbeya, amepata matokeo, mimi nimepata F ya hesabu. Yeye amepata A, yuko pale anafurahi, anacheka. Karatasi langu nililikunja, si unajua ukifeli unalihakikisha umelikunja hivi huku kwenye maksi, haoni umeficha. Nikaficha namna hii. Afu yeye akawa amelishika karatasi lake. Oh! Jamani, kumbe hii nilikosa, kumbe hii nilipata. Akujua kama ananitibia. Nikamtazama nikasema, mimi Tabita, yule mbona kapata hii na tumetoka kijiji kimoja? Alafu baba yake analipa ada kama baba yangu. Kwa nini mimi ninafeli hivi? Siku ile nilikata shauri. Nikasema hesabu ngumu, afu nimeokoka. Na nilikuwa nimeokoka. Nikasema sasa hesabu sio ngumu. Nikaanza kusolve hesabu. Nikienda nikajiwekea mkakati.
Nikifika plepo cha kwanza na solve hesabu. Yaani silali mpaka nimesolve hesabu. Alafu najiombea Mungu nisaidie hichi kichwa hichi kielewe hesabu. Bwana we, Mungu ni wa ajabu. Nikaanza kupanda. Nikapanda mpaka nilikuwa napata F, nikaanza kuwa naongoza darasani kwa hesabu. Sasa ikafika kipindi darasani hapo ninakaa hivi, watu wanasema, wananiomba appointment, Tabita, leo hii tunaomba tufundishe hesabu. Kwa hiyo nikasema haya, plepo tufanye saa ngapi? Mwishoni mwishoni. Kwa hiyo mimi ndo naamua. Wanakuja, tufundishe mtaalamu wa mase, lakini mwanzoni alipata F kwa mtazamo wa hesabu ngumu. Umejikosesha mafanikio mengi kwa sababu ya mtazamo. Kuna mahali ulitakiwa upate A, umepata F kwa sababu ya mtazamo. Badilisha mtazamo wako. Mtazamo unaathiri kundi. Tunaona ukisoma Hesabu 13:14, si tunaona Musa aliwatuma wale viongozi. Ukisoma pale mstari wa 14 Hesabu, Mungu anamwagiza Musa, nenda kawachague viongozi kwa kila kabila. Wale 10, wapelelezi 10 walikuwa ni kila mtu ni kiongozi kwa kabila lake. Walivyoenda wakarudi wakawashusha watu kule. Watu wale jamani, sisi tulijiona kama mapanzi. Ni mtazamo. Hawakuambiwa. Alafu wakatafsiri, wakajilinda huo mtazamo wao. Na wao wakatuona sisi kama panzi. Ila hawakuambiwa. Kwa hiyo wakatembea kipanzi panzi, wakaenda kipanzi panzi, wakafika kule kipanzi panzi, wakawasilisha taarifa kipanzi panzi. Mimi nakataa kuwa panzi. Kuna mtu eti anajinyenyekeshaga anasema, Mungu mimi ni sisimizi tu. Wewe mimi sitaki. Kuna mtu nilimsikia eti anasema unajinyenyekesha kwa Mungu eti mpaka useme mimi ni mdudu tu nisifanye. Mimi ni mdudu, Yesu angekuja kufia mdudu. We hapana we. Mimi si nani panzi hapa? Ah, mkurugenzi, una wakurugenzi wazuri, hamna panzi. Hatuna panzi hapa. Hiyo ni Hesabu 13. Ukitaka kuona hapo nimeandika Hesabu 13:33, Hesabu 14:1, wale wapelelezi. Na Mungu aliwaadhibu. Sasa natamani iandike, utaisoma mwenyewe kwa muda wako, kwa sababu ya muda natamani nikimbie. Hesabu ukitaka uipate vizuri story nzima, Hesabu mlango wa 13 na wa 14. Utaipata yote vizuri kwa usahihi. Lakini ukitaka hapo wakati Mungu anamwelekeza kuchagua viongozi, uone viongozi walivyo na athari, ni Hesabu 13:33 walichaguliwa viongozi. Na ukitaka kuona ni Hesabu 13 mstari wa 3. Ila walipoanza sasa kuwakatisha tamaa ni Hesabu 13:33. Ndio wakaanza kusema sisi ni kama mapanzi. Na unaona mwitikio wa kundi. Sasa kwa sababu wale ni viongozi wenye ushawishi, wamesema, na wale watu wana wafuasi nyuma yao. Kundi likasema turudi, wakasahau Mungu aliyewapitisha bahari ya Shamu, wakamsahau kwa sababu ya mtazamo wa kiongozi. Wakasema hapana, bora tungekufa kwenye ile bahari. Unaona mtazamo unavyoweza kuwapelekea watu kumkufuru Mungu ni mbaya sana. Watu wanasema bora tungefanya hivi, bora tunge, lakini mwangalie yule mkurugenzi mwenye mtazamo sahihi. Hata kama watu hawawezi, wanasema nafanya kwa imani ya mkurugenzi wangu, natembea kwa sababu ya hivi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Naomba niende point inayofuata. Jenga tabia njema. Timotheo wa kwanza 4:12. Jenga tabia njema. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Timotheo wa kwanza 4:12. Katika usemi, tabia njema. Jijenge katika tabia njema. Usemi wako mkurugenzi, wewe ni mfano, na mfano wako unawaathiri wale unaowaongoza. Kama wewe ni una tabia njema, utawaathiri chanya. Kama wewe una tabia zisizo njema, utawaathiri asi. Na mwisho wa siku utakuwa umefanya mkutano wa Injili lakini haujafanikiwa. Jenga tabia njema. Mungu wa mbinguni atusaidie sisi tuwe kielelezo, tuongoze kwa mfano. Usipofanya hivyo utakuwa umekwama kama kiongozi. Useme. Na kuna tabia, unajua tabia hujengwa na tabia hubomolewa. Tabia, hata kama una tabia ambayo haieleweki, unaweza ukaiacha kabisa. Wataalamu wanasema ukifanya jambo kwa siku 60 mfululizo, ile hali inajengeka, inakuwa tabia. Watu wengine wanasema 20 mpaka ngapi, kutegemeana. Nafikiri mwingine alisema amefanya kulingana na ugumu wa jambo. Kwa hiyo ukifanya, ukijizoesha, na wanatia moyo, anza kwa dakika chache, hata kama sio muombaji, anza, usitake naomba lisaa. Anza sasa dakika 15. Yaani anza kwa vile vidogo vidogo, afu unakuwa, kwa sababu tabia ndogo hizi zinajikua, zinajijenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kujenga tabia. Tabia zina athiri. Mungu akusaidie kama kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku ile tabia yako inaathiri wale unaowaongoza, na mwisho wa siku inaweza ikawajenga au ikawabomoa. Niwape mfano. Mimi si nimekuja hapa kwenye hii kamati, kuna vitu vingi sana najifunza, vingi sana. Nimekuja wamenipruni. Kuna vitu vingine hata siwaambiagi, ila kuna vitu vingine nawatazama sema, kumbe ndio hivi. Okay. Najifunza. Sasa kuna tabia moja niwaambie, sijui kama nao niliwahi kuwaambia. Wana tabia nyingi, lakini tabia moja ni kuomba. Yaani niseme ni kuombaomba, sio kuomba. Kwa sababu kuna tofauti ya kuomba na kuombaomba. Sasa hapa ninataka nizungumzie kuombaomba. Tuko mahali tunaongea, unakuta unasema hapa jambo hili, sio, unasema hebu tuombe. Tunaanza, Baba katika jina la Yesu, ili jambo tunatembea, tuko kula chakula restaurant, ukiongea jambo lote unasema hebu tuombe. Baba katika jina la Yesu, sijui nini. Sasa unajua mimi nilimeingia kwenye hii kamati, hicho kitu nilikuwa sina, niseme ukweli mbele za Mungu. Mimi nilikuwa naomba, lakini naomba yani labda nina muda wangu wa kuomba. Nikiomba kama hivyo naombea chakula. Lakini eti si jambo tena mengine ni ya kawaida. Hivi sijui naelewa ni ya kawaida. Lakini wenyewe utasikia tuombe. Mkurugenzi anatuongoza tunaomba. Sasa mimi ile hali kwa sababu niko nao mara nyingi, na mimi kanivaa. Na mimi sasa nikienda nyumbani, sijui jambo lolote, tuombe. Sijui ka kitu kadogo kokote, hata wadogo zangu au nini, sema hebu tuombe. Sasa siku moja kumbe na wadogo hawa wameniathiri mimi. Mimi nikabeba hii tabia huyo mpaka kwangu na wadogo zangu. Wadogo zangu nao wakainotice, huyu siku hizi mbona anaombaomba. Siku moja Mungu akataka kunifundisha kitu, nikasema kumbe tabia vinaathiri. Walivyoijua hiyo tabia, kumbe wamejua ila hawakuniambia. Siku moja likatokea tatizo katika maadhimisho ya miaka 85. Mdogo wangu, mtoto wake alienda na katoto kadogo akapotea. Wametafuta, wametafuta hawamuoni. Wametafuta, wametafuta hawamuoni. Wote tuko pale kama familia. Akaanza kulia, amepaniki. Mwanangu atakuwa ameenda wapi? Sine amepaniki. Sasa akasema, wengine nasema tumwambie mama benki, sema mama benki akija hapa atasema tuombe. Twende tukatafute mtoto. Akija hapa amesema tuombe tukatafute mtoto. Kwa hiyo wakatawanyika tena kutafuta mtoto. Wametafuta mtoto, wametafuta mtoto, wametafuta, hawamuoni. Wamerudi, huyu mama mtoto analia, analia, analia. Mimi sijui.
Baadaye ikatokea nikaenda. Nilivyofika nikasema, vipi mbona wewe unalia? Akasema, nikawaona wengine ndio wanajikusanya wanakuja sasa pale nilipo. Wengine wakasema vipi? Akasema mtoto amepotea. Nikasema okay. Wengine wako wapi? Wameenda kule kumtafuta, waite tuombe. Wakaenda kuwatafuta. Wakatafutana kote walipo. Nikasema twendeni kwenye gari. Tukaingia kwenye gari wote, nikasema tushikane mikono hivyo hivyo kwenye gari, shika mkono wa mwenzako. Wakashikana. Kwa kweli niliomba mwenyewe, kwa sababu walikuwa ni kama sema tumsubiri mchungaji amalize kuomba. Kwa hiyo niliomba na nikasema Roho Mtakatifu, nazikumbuka zile sentensi. Nikasema Roho Mtakatifu, tukitafuta mtoto kwa akili zetu tutatumia masaa na hata kesho tunaweza tusimpate. Lakini wewe unajua mtoto alipo. Tunaweza tukampata mtoto ndani ya dakika 5. Na Mungu naomba dakika 5 zisifike, tumpate mtoto. Unajua wakasema mchungaji, nakwambia tulitoka kwenye gari. Tunatoka kwenye gari hivi, dakika 5 hazikufika tumemwona mtoto pale. Mdogo wangu sasa anayenifuata akasema kweli nimeamini, kumbe hata haya maombi madogo Mungu anasikia. Sasa hivi aliyekuwa anasema msimuite mchungaji anaomba, chochote akikipata sema mchungaji niombe. Si imetoka huku imeniambukiza na mimi si nimeambukiza. Tabia huambukiza. Unaambukiza nini? Mungu atusaidie kama viongozi. Naomba nikimbizane na muda niende pointi ya 4. Maono. Huwa na maono, huongozwa na maono. Maono, huyu kiongozi huongozwa na maono na huwa na maono. Maono ni picha, ni ndoto, ile taswira ya ndani ambayo mtu anaiona kule. Sasa hivi anasema mimi niko hapa lakini mimi ni yule. Ili jimbo liko hapa lakini liko kule. Maono. Wewe kama mkurugenzi wa jimbo una maono gani? Unajua mtu kiongozi aliye na maono hafanyi mambo kiholela. Kila anachokifanya kinakuwa kinamuongoza kwenye lile maono alionayo. Utendaji wake utaamuliwa na maono alionayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukitaka kuwa mkurugenzi unaweza kusema hapana au ndio, lazima uwe na maono kama jimbo. Kwa sababu ndio ile unakuta unaweza ukawa na semina, lakini ona sasa kuna watu wawili, kuna mtu anaandaa semina hana maono, na mwingine anaandaa semina ana maono. Hawa watu wanafanana? Huyu ambaye hana maono huyu atafanya kutimiza wajibu, atatiki pale semina imefanyika. Lakini huyu mwenye maono ana kitu anakiona kule. Hii semina yake atakavyoiandaa, anaiandaa katika namna ya kwamba anataka ili kundi lifike kule. Omba ya huyu kiongozi mwenye maono ni tofauti na huyu ambaye hana maono. Maandalizi ya kiongozi mwenye maono ni tofauti na kiongozi ambaye hana maono. Mwisho wa siku tutakuwa watu wawili tofauti. Wote tumetimiza makusudi, tumetiki kwenye mpango mkakazi, lakini mwisho wa siku hatujafikia kusudi. Tumekuwa na mikutano ambayo haijaathiri, haina matokeo, matokeo yao endelevu. Mwisho wa siku ni kukosa maono. Mtu aliye na maono utaona hata anavyoomba Mungu hii semina, na aliye na maono atawiwa na kila shughuli anayofanya, lakini ataamua nani aje afundishe. Hivi umeshawahi mahali unasema tunaomba uje utuhudumie, asema somo, asema kadri Roho atakavyokuongoza. Jamani, mimi sipingi kadri Roho atakavyokuongoza, lakini nasema hivi, watu walio wenye maono wanaandaa semina kwa kuwa wamejipangia mikakati. Tunataka semina, semina yetu inataka Tuwafikishe watu kule, tunatakiwa tuwe na nini? Tuwe na somo la Roho Mtakatifu, kwa sababu litawaandaa watu kufika kule tunakoenda. Lakini ukisema kadri Roho atakavyokuongoza, atakuja na stress management. Sisemi ni mbaya, ninamaanisha kwamba mtu aliye na maono hafati kila kilicho kizuri. Vitu vingi ni vizuri, lakini hayumbishwi na uzuri wa kitu. Wewe ukiwa na maono unajua naelekea pale, utaitwa huku, mama benki njoo, nimefocus, siwezi kwenda hivi kwa sababu mimi nataka niende, hata kama huku kuna kitu kizuri. Na kwa sababu hiyo huwezi kushindana na jimbo fulani, kwa sababu maono ya wale sio ya kwako wewe. Na hata kama ukiiga, utaiga kwa namna ya kwamba ikufae wewe na maono na kule watu unakotaka kuwapeleka. Kuwa na maono. Wafanyabiashara wale wanakuwaga, ushawahi kuona mfanyabiashara anayeyumbishwa? Yaani ambaye hajui anataka kufanya biashara gani. Leo atamwambia kilimo cha matikiti kinalipa, atakimbia kwenye kilimo cha matikiti. Atakuja mwingine asema hivi, wewe nakwambia biashara ya kuchukua sijui vitu gani, ataenda. Tena, yani miluzi ni mingi, ataenda kwenye mluzi huu, ataenda huko. Lakini aliye focus ataanguka, atanyanyuka, atasema naenda pale. Watampiga ngwara, atasimama, atasema naelekea huku, atajitia nguvu. Hatayumbishwa na hapa katikati misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Mkurugenzi wangu, muda wangu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, utajua kupanga vipaumbele. Kwa hiyo hapa unapokuja na ripoti kuisoma, nataka nikutie moyo, angalia hii semina kweli tumefanya, lakini ina matokeo gani? Ina mafanikio gani? Sisi hatutaki kutiki, tusiwe viongozi wa kutiki kablasha, tuwe viongozi wa kutimiza kusudi la Mungu. Na sasa nataka nikwambie kwa mfano maono ya WWK. Sisi kama WWK taifa kwenye mwongozo, nataka niamini sio wengi sana ambao wanayajua maongozo ya maono ya WWK. Nataka nikusomee maono yetu: kuwa na wanawake katika TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza na kutegemeza Injili, ambao maisha yao na ya jamii inayowaongoza huwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Lakini angalia dhima, angalia dhima. WWK ipo kwa ajili ya kuwagusa wanawake wa TAG, kuwakuza kiroho, kupandikiza maono na mzigo wa kutumika na kutoa mafundisho yatakayowawezesha wanawake katika kanisa kutimiza agizo kuu kwa kutenda na kutoa mali zao. Kuambukiza. Si unaona hapo kuna kuambukiza? Sasa unaambukiza nini? Mungu atusaidie. Naomba niende pointi ya 5. Tumika. Ya 4 ilikuwa maono, ya 5 kutumika. Utumike si kwa sababu ya kulazimishwa kama tulivyoona pale mwanzo Mtume Petro alivyosema. Tumika kwa utayari. Ukivaa unyenyekevu kama Yesu alivyojinyenyekesha hadi kuwaosha miguu wanafunzi wake. Sisi tumeitwa kutumika. Kwanza tumtumikie Mungu. Namba 2, tuwatumikie watu. Tumeitwa kuwatumikia watu na sio kutumikiwa. Nataka nikutie moyo mkurugenzi, kawatumikie watu wako jimboni. Tusiwafanye hao watu kuwa zana za kufikia malengo. Tukiwapenda wataona upendo wetu, alafu zile program tulizonazo watakuwa sehemu yao. Sisi tumeitwa kutumikia watu na sio kutumikia program. Mitazamo yetu ifanye nini? Ibadilike. Tumeitwa kupenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tufanye kwa unyenyekevu. Namba 6, kujenga watu. Jenga. Kiongozi, penda kujenga watu.
Tumeona kule juu kulea. Amini, wape watu majukumu na kuwaamini, wape watu nafasi wamtumikie Mungu. Usiwe wewe mwenyewe unafanya hiki, unafanya hivi. Kweli kuna mazingira. Na mimi ni mtunza hazina, tunafanyaga kule kikao cha watunza hazina, wanalalamika, wanasema mkurugenzi anakaa na pesa zote. Sasa naelewa kuna wakurugenzi ambao wana changamoto hapa na pale, lakini ninachotaka kusisitiza nini? Toa. Aha. Anasema niseme mkurugenzi, ni kweli kumekuwa na malalamiko, na tena sio tu kwa mtunza hazina, katibu, si ni kweli? Hata kwa katibu. Katibu anasema yani tulivyo tukasema sasa hapa ni kama changamoto zinaendana. Kipindi cha mwisho ilibidi tuwaunganishe watu wa katibu na watunza hazina. Tukakaa pamoja. Jamani, wanasema wakurugenzi wenyewe ndio wanataka washike kila kitu. Wenye sasa pale si wakurugenzi tu wa taifa. Yaani pale kulikuwa kuna wakurugenzi wa jimbo, wa section, wa nini. Kwa hiyo wanachozungumzia ni nafasi ya uwenyekiti. Kwamba mwenyekiti anataka afanye yeye kila kitu. Pesa ameshika yeye. Ukitaka kumwomba anasema nimeziacha nyumbani. Amefanya, yani shughuli ni vurugu mechi. Ripoti sasa namuuliza, ripoti anatoa nani? Anatoa mwenyewe. Na wakati mwingine hatuambii kikao kinafanyika, mkurugenzi hasemi kwamba kikao kiko sehemu wapi.
Wala ajenda.
Wala ajenda hasemi. Kwa hiyo mnakuta tu labda kesho kururu, kesho kikao. Wewe mje kwenye kikao hapa. Haya ajenda ameandaa peke yake ajenda. Amefanya kila kitu, kwa anasema hili ni kuamua tu. Ni kutoa taarifa tu. Hapana, tumeitwa kuwajenga watu. Kama wewe Mungu alivyokuamini na mapungufu yako, na wewe waamini watu. Wanatofautiana, kuna wengine wana changamoto, kuna wengine, lakini lenga kumjenga. Waamini, wape watu nafasi. Kwa mfano leo mkurugenzi mimi sikumuomba mimi hiki kipindi. Ila akasema sisimami ng'oa, afu alivyoniambia nikasema we mkurugenzi mimi ndo nikasema umeniweza, akasema sijakuweza mimi. Siwezi. Akasema unaweza wewe Tabitha, kwanza Mungu ameweka vitu vikubwa sana nani sijui sema mabegani, akasema ndani yako. Nikasema Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yangu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo nini? Anafanya nini? Angeweza, ana masomo mazuri sana. Angeweza kusimama, lakini akasema aka katoto akajawahi kufanya nini? Hebu nenda. Nilisita. Unafikiri nilikubali kirahisi? Na mimi mwenyewe nahitaji kupona. Mtazamo. Mkurugenzi anasema kufundisha ndoa kwenye mkutano mkuu. We, nilipambana na lile somo, nilipinga. Jamani, hivi hamuoni watu wazima mimi ninaweza nikawaambia nini wamama wenye miaka? Sema hatusemi unaenda kuongea na wamama, tunasema unaenda kufundisha somo la ndoa. Nasema jamani, unajua mimi ni mtunza hazina na mambo mengi sana. Pamoja na mambo mengi utapata muda, sio siku zote, ni kipindi kimoja. Ila hawa wamama hebu tuwapashie. Pasha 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 choma. Mungu wa mbinguni awabariki. Ananiambia eti mimi mtoto ni mtazamo. Kwa hiyo ngoja nikwambie mwanamke, jenga watu. Waamini. Wawe watoto, wawe wakubwa. Unajua hata Mtume Paulo alimjenga Timotheo. Wewe angalia pale, Timotheo alikuwa kijana. Ukisoma Timotheo wa kwanza ndipo utagundua anasema mtu yeyote asiukaza ujana wako. Anakuja tena anamwambia nini pale? Anasema hivi, usikimbie tamaa za ujanani. Alikuwa kijana ila akamvumilia, akamjenga. Tena akamwambia, tena nafikiri alikuwa na hofu, akaambiwa hatujaumbiwa roho ya hofu, roho ya uoga. Wewe unafikiri hizi nyaraka zilikuwa zinaenda, zingine zilikuwa zinaandikwa kwa ajili ya kumtia moyo, kurekebisha. Kwa hiyo Paulo alimjenga Timotheo katika umri ule, akasema haka ni kadogo lakini kana kitu ndani yake, akajenga, akajenga mpaka Timotheo akaaminiwa kusimamia kanisa, akatokea. Amini watu, jenga watu.
Unapowapa fursa hawa watu wanatumika, nataka nikutie moyo, watakosea. Unachotakiwa kufanya, watie moyo. Usiwadhalilishe. Usiwarekebishe kwa kuwadhalilisha hivi, umefanya nini sasa? Ona, bora ningempa mtu fulani, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Kiongozi anayejenga hadhalilishi. Kwa sababu ukimdhalilisha mtu, kesho unapompa nafasi atasema sitaki mimi, nisije nikakosea tena, yakawa yale yale ya juzi. Huyu umembomoa, hujamjenga. Lakini pia mtie moyo, mrekebishe kwa upendo, muombe. Na Mungu wa mbinguni, unajua kiongozi aliyefanikiwa ni yule anayeacha watu nyuma yake. Kuna mtu alisemaga huo unaangalia site mila. Unaangalia hivi site mila ukiwa unaendesha gari unaona kuna magari yanakufuata. Unasema kuna viongozi wanaonifanania wananifuata. Mungu akusaidie. Naomba niende haraka haraka. Namba 7, simama imara. Wakorinto wa kwanza 15:58. Basi ndugu zangu muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi. Ndio hii Wakorinto 15:58. Kuna mambo yatakuja kukuyumbisha katika maongozi na kutia moyo, simama imara. Kuna majaribu yatakuja kukutoa, ila ninakutia moyo, simama imara. Wakolosai 15, Wakorinto 15:55. Naomba tuisome wote kwa pamoja. Wa kwanza. Na 58. Haya, tunaanza kwa pamoja. 1, 2, 3. Ndugu zangu, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Usitikisike. Taabu yako sio bure katika Bwana. Mwisho, tembea na Mungu. Yupo mwenye kazi, yupo aliyekuita. Ukifanya peke yako utachoka, utazira, lakini ukifanya na Bwana Yesu utakuwa ni mwanamke mwenye matokeo, mwenye mafanikio. Fanya na Bwana, tembea na Bwana. Ukurugenzi wako fanya, kuna faida ya kufanya na Bwana. Wewe vitu vingine hujui. Mungu akiwa ndani yako, ukifanya na Mungu atakupa, atakuwezesha. Mungu huwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nasubiri watu wote tusimame afu ndo niendelee. Kwa hiyo kama ulikuwa unamalizia ka pointi fulani, naomba unisaidie ukamalizie kukafanya baadaye. Tuko mbele za Mungu muumba mbingu na nchi, na tuko mbele za Mungu aliyetuita. Naomba tutulie, naomba tuwe na utulivu. Natamani tutulie kabisa. Naomba kwa kuwa tunasimama mbele za Mungu, na ile siku ya mwisho tutasimama mbele za Mungu kutoa hesabu. Chukua mkono wako wa kuume weka kifuani. Chukua mkono wako wa kulia unaobaki nyanyua juu. Naomba utathmini maongozi yako kama mtu aliye mbele za Mungu aliyemuita. Na nitatoa dakika moja ya kunyamaza tu kimya, tathmini. Inawezekana kuna sehemu uliona Mungu Kweli hapa sikufanya sawa. Kuna mahali unaona kweli hapa Mungu ni neema yako ilinivusha. Yote katika yote, sisi tulioko hapa, hata mimi niliyeko hapa, ninatamani badiliko la kweli kutoka kwa Mungu. Ninatamani badiliko ili ninaporudi jimboni nikawe mtu mwingine. Katika utendaji wangu wa taifa nikawe mtu mwingine, nisifanye kwa mazoea. Nitaenda kuongoza haya maombi, alafu baadaye jiombe mwenyewe. Niliomba neema ya Mungu, nikasema Mungu, naomba neema yako iwepo kwa wale watu. Tuseme, Mungu, tunakuja mbele zako. Tumesikia maneno yako. Tunatamani tuwe viongozi wenye kuwa na athari katika ufalme wako, athari chanya zilizo na faida katika ufalme wako. Tumekukosea, tusaidie. Tunaomba neema ya kutufanya kuwa viongozi wenye mafanikio. Tusaidie Bwana,